Za Wakenya kuunga mkono ripoti ya BBI imezinduliwa rasmi. Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakizindua shughuli hii huku wakijitetea ama wakiitetea ripoti hiyo ya BBI. Musa Sala alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunapenda amani, upendo na haki. Tumetoka.
Zoezi la kukusanya saini zaidi ya milioni 1 kurekebisha katiba ya mwaka 2010 hatimaye limeanza baada ya kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Wawili hao walikuwa miongoni mwa Wakenya wa kwanza kutia saini zao, huku wakiwahimiza Wakenya kutia saini na kuridhia ripoti ya BBI.
We once again take these proposals to you Kenyans, requesting that you confirm and endorse these proposals, and to ensure informed decision-making by Kenyans.
Kinara wa ODM Raila Odinga ameitetea ripoti ya BBI akidai kuwa ripoti hiyo haimpi rais nguvu za kidikteta na kuwasihi wanaopinga ripoti hiyo kuacha siasa za kuwapotosha Wakenya.
And there have been now prophets of doom. Oh, this constitution is creating an imperial presidency, recreating it. You're very intelligent and learned people, you will read. Read through those lines and tell us where we are recreating an imperial presidency.
Rais Kenyatta akiongeza kuwa mswada wa kurekebisha katiba utabadilisha mtindo wa machafuko baada ya kila uchaguzi.
Na tukaona ya kwamba hii ni shida ambaye kila wakati ambapo tuko na uchaguzi, badala ya kutoka kwa huo uchaguzi Wakenya wakiwa pamoja, mara nyingi twamaliza uchaguzi Wakenya wakiwa wamegawanyika. Tusiwe watu ambao wanasahau haraka haraka alafu wanaenda kurudia makosa ambayo wameifanya.
Saini hizo zinatarajiwa kuwasilishwa kwa tume ya uchaguzi IEBC kuthibitishwa kabla ya kuwasilishwa kwa mabunge ya kaunti.
And after that, we will take it to the county assemblies, and we have over 30 governors present here. That's an indication that the document is as good as done.
Huku safari ya kukusanya zaidi ya milioni 1 ya saini za Wakenya ikianza rasmi hii leo, Wakenya hawana budi ila kuamua ikiwa ripoti ya BBI itapitishwa na zaidi ya kaunti 24. Musa Salah, TV47, Nairobi.